Na tunaanza na habari za kitaifa. Bodi ya wakurugenzi ya shirika la ndege nchini ATCL imemtaka mkurugenzi mtendaji wa ATCL kuondoa katika nafasi zao za kazi wakurugenzi wote katika management ya shirika hilo ili kuongeza ufanisi wa kazi.
Akitoa taarifa ya maazimio ya kikao cha wakurugenzi wa bodi ya shirika hilo katika mkutano na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa bodi hiyo Mhandisi Emmanuel Korosso amesema wameamua kuchukua hatua hiyo kutokana na wakurugenzi na menejimenti ya shirika hilo kuwa na utendaji usioridhisha na viwango vya elimu visivyokidhi matakwa ya kazi zao. Mwandishi wetu Vumilia Mwasha anatusimulia zaidi.
Siku chache baada ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa kuiagiza bodi na mkurugenzi wa shirika la ndege ATCL kufanya maboresho ya utendaji wa ATCL, tayari bodi ya ATCL imeanza kutekeleza agizo hilo, ambapo imemtaka mkurugenzi mtendaji wa ATCL kuwaondoa katika nafasi zao za kazi wakurugenzi wote katika menejimenti ya shirika hilo ili kuongeza ufanisi wa kazi katika kampuni hiyo. Mwenyekiti wa bodi hiyo Mhandisi Emmanuel Korosso amesema hatua hiyo inalenga kuongeza ufanisi katika utendaji wa ATCL.
Iliamuliwa wakurugenzi wote katika management ya ATCL na baadhi ya mameneja waondolewe katika nafasi moja kutokana na sababu mbalimbali ukiwemo utendaji dhaifu, viwango vya elimu visivyokidhi matakwa ya nafasi zao na uadilifu. Kwa kuwa wakurugenzi wengi walikuwa wakikaimu nafasi hizo, tumeamua wakurugenzi wanaokaimu nafasi hizo warudishwe katika nafasi zao za chini ambao sio za management au wahamishiwe katika vituo vingine ikiwemo mikoani.
Pia mwenyekiti huyo wa bodi ya ATCL amesema baada ya kuwaondoa viongozi hao katika nafasi zao, bodi hiyo imemwagiza mkurugenzi wa ATCL kutangaza nafasi za kazi ili kuajiri watu wapya ili kuongeza ubunifu na ufanisi wa shirika hilo.
Bodi pia imemwagiza mtendaji mkuu kutangaza mara moja nafasi zote za wakurugenzi na pia za nafasi za mameneja zilizo wazi kwa kufuata muundo wa muda uliopitishwa na bodi, interim organization structure. Mtendaji mkuu ameagizwa pia kutangaza nafasi zote ambazo anaona kuwa kuna umuhimu kwa kuajiri watu wengine kutokana na utendaji usioridhisha wa wafanyakazi wanaoshikilia nafasi hizo.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa ATCL Mhandisi Ladislaus Matindi amesema mbali na baadhi ya wakurugenzi ambao wataondolewa kwenye nafasi zao, pia kurugenzi za shirika hilo zitapunguzwa kutoka 5 na kubakia 3.
Kwa hiyo zile kurugenzi zote tano wakurugenzi wake tunawatoa. Sasa kwa upande wa management, kama alivyosema mwenyekiti, bado hiyo ni process inaendelea. Kwa hiyo hatuwezi tukawapa tukawaambia tunatoa ngapi, lakini ile management, the top management tunatoa yote kama alivyosema mwenyekiti.
Kuhusu mwenendo wa kampuni hiyo tangu kuletwa kwa ndege mbili aina ya Q400 za Bombardier, kumekuwa na ongezeko la mapato kutokana na ufuatiliaji wa karibu wa mauzo na udhibiti wa matumizi mabaya, ikiwemo kufutwa kwa tiketi za bure zilizokuwa zinatolewa kwa wafanyakazi na baadhi ya viongozi. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Vumilia Mwasha wa TBC.